Mauti ya wafanyakazi watano yaliyotokea katika bohari ya Kenjaro Coffee hapa Mombasa baada ya kuporomokewa na maelfu ya magunia ya mchele yameibua hisia na maswali. Mabohari mengi hayana vifaa na mashine ya kuhakikishia wafanyikazi usalama. Baadhi ya wafanyikazi hata huwajibika bila mavazi rasmi ya kazi.
Mtu ana godown lakini hana uwezo wa kutumia vyombo kama ngazi iko hapo, kitu kama safe pulled ambayo inaweza kusefu hali ya hatari ikitokea, kitu kama kofia hatuwezi pata.
Huku wamiliki wengi wa mabohari wakiweka tamaa na haja ya pesa mbele, maelfu kwa maelfu ya magunia yaliyojaa nafaka yanapangwa hadi kufikia paa, na hata malango yanayopaswa kutumiwa kuepuka maafa wakati wa dharura huzibwa.
Unawekewa tu mambao hivyo ovyo hivyo, zaweza vunjika, hataki kujua, mradi kazi yake ifanyike. Bei pia ndio ni duni, shilingi 89 gunia ikiingia.
Isitoshe, wengi wanaoajiriwa hawana ujuzi wa kupanga magunia, hali inayochangia magunia kuporomoka.
Inastahili ipangwe ambapo inafika area hapa katikati na dirisha hapa, isije kapita hapo, lakini magunia yamepangwa mpaka juu kwa mabati, nagusa mabati kule juu.
Juu ya dari ambapo ilikuwa lazima kuweka gunia ulale ndio uweke wewe, simama na kisha hii gunia ya kilo 50.
Inabidi chimbo ya chini ndio itolewe ipakiliwe. Hii ya juu ikiporomoka inabidi uwe kama hizo ziliua sasa jana.
Baadhi ya wafanyakazi katika mabohari wanadai kuwa biashara haramu mbalimbali hutekelezwa ndani.
Gunia ikiingia mara unachanganya.
Si ajabu maeneo ya bohari yamekuwa maficho ya wanaotumia mihadarati na kuuzwa kupitia milango ya nyuma.
Kuna michezo changanya hapo ndani za magendo magendo za bure.
Maovu ambayo yanalaumiwa kwa utepetevu wa serikali.
Iweze kuangalia idadi kwa kila godown, isunguke ikiangalia.
Matatizo ambayo ingeweza kuepukika kama wale viongozi ambao wanaweka kama godown manager na makarani ni watu ambao wana elimu, ni watu ambao wanazingatia.
Wadau husika hawakagui shughuli zinazofanywa ndani ya mabohari wala hawawajibiki kuhakikisha taratibu zinazostahili katika utendakazi ndani yao zimefuatwa kikamilifu.
Bado hawana ujuzi wa kufanya hii kazi na wanalazimu kufanya hiyo kazi.
Haina mpangilio. Shida ni vile serikali haijafuatilia kuingilia undani wake, ijue mipangilio ya hii kazi.
Swali ni hadi lini madai kama hayo yataendelea kuchipuka pasi ya hatua mwafaka kuchukuliwa? John Juma, KTN, Mombasa.